Rais mteule wa Marekani Donald Trump ametangaza kwamba vigogo wa kibiashara Elon Musk na Vivek Ramaswamy wataongoza idara mpya ya ufanisi serikalini wakati wa muhula wake wa pili katika ikulu ya White House. Kwa pamoja, Wamarekani hawa wawili wa ajabu watafungua njia kwa utawala wangu kufuta urasimu wa serikali, kupunguza kanuni za ziada, kupunguza matumizi ya fujo na kurekebisha mashirika ya shirikisho, Trump alisema katika taarifa Jumanne. Musk alinukuliwa katika taarifa hiyo akisema kuwa hii italeta mshtuko kupitia mfumo na mtu yeyote anayehusika na ubadhirifu wa serikali ambao ni watu wengi. Idara mpya, mradi wa Manhattan wa wakati wetu, taarifa hiyo ilisema, ikirejelea mpango wa utafiti wa nyuklia wa vita vya pili vya dunia ambao uliruhusu Amerika kuunda bomu la kwanza la atomic duniani. Trump alisema Musk ataongoza idara ya ufanisi serikalini akifanya kazi ya kushirikiana na Ramaswamy bila kutaja majina yao halisi ya kazi katika wakala mpya wa serikali. Mnamo Septemba, Trump aliahidi kumteua Musk kwa tume ya ufanisi ya serikali iliyopewa jukumu la kufanya ukaguzi kamili wa kifedha na utendaji wa serikali nzima ya shirikisho na kutoa mapendekezo ya mageuzi makubwa. Musk, mtu tajiri zaidi duniani na mmiliki wa SpaceX, Tesla na Twitter, aliidhinisha Trump kwa muda mfupi baada ya jaribio lisilofanikiwa la kumuua mnamo Julai na alimfanyia kampeni kikamilifu wakati wa miezi kabla ya uchaguzi wa Novemba 5. Muda mfupi baada ya tangazo hilo Jumanne, Musk aliandika kwenye Twitter, "Tishio kwa demokrasia? Hapana, tishio kwa urasimi." Mwanzilishi wa kampuni ya dawa Roivant Sciences, Ramaswamy alitafuta uteuzi wa chama cha Republican wakati wa uchaguzi wa urais mwaka 2024, lakini hatimaye alijiondoa na kumuidhinisha Trump.
Karibu Aaron Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.